Au vile vigezo vya kupata posho hizi. Cha kwanza kabisa inabidi kwanza uwe na account active, ambao unajua lazima tu account yako pale ni active, lakini pia uweze kualika watu. Hapa ndiko kuna pesa yenye, hapa ndiko patamu. Tukianza na posho grade 1. Katika posho grade 1 hapa wewe utalipwa kutokana na kualika watu. Kutokana na umahiri wako wa kualika watu, hapo utaweza kupata pesa ambayo ni kuanzia shilingi 10,000 taslimu ya Kitanzania. Ukiweza kualika watu kuanzia watu 30 mpaka watu 45, basi wewe utalipwa shilingi 10,000 ya Kitanzania. Yaani fikiria kuna faida ya kuingiza pesa wewe kama wewe baada ya kuwaleta watu, lakini pia ukiweza kufikisha watu kuanzia 30 mpaka watu 45, basi utaweza kupata shilingi 10,000 itaongezwa katika balansi yako pale, na ukitoa itatoka yote kama ilivyo. Lakini pia kuna posho grade 2. Hapa kila mtumiaji mwenye watu kuanzia watu 46 mpaka watu 59 atalipwa posho ambao thamani yake ni shilingi 15,000. 15,000. Hapo utaweza kupata hii pesa moja kwa moja kwenye dashboard yako na utaiweza kuitoa moja kwa moja kuingia kwenye simu yako. Kwa hiyo ukiweza kualika watu 46 mpaka watu 59 bila longolongo yoyote, dashboard yako itaweza kuongezewa au itafanyiwa top up au itajazwa kuanzia shilingi 15,000 taslimu ya Tanzania, na unaweza kuitoa na kuipata kwenye simu yako. Posho namba 3, hii ni posho ya kibabe sana hii. Hii ni posho ambao wanapata wale watu ambao kuanzia watu 60 na kuendelea. Kwa hiyo ukishafikisha watu 60 na kuendelea, maana yake wewe tuseme kwamba unaweka kuongeza shilingi 20,000 katika balance yako. Kwa hiyo kuna balance yako kuwa na shilingi 180,000, maana yake kuongeza na 20,000 inakuwa ni shilingi 200,000 ambayo yote unaweza kuitoa. Hii posho ukiipata unaweza ukaitoa kama balance yako yote. Kwa hiyo hiko ni kipengele mojawapo cha posho. Kwa hiyo tumia link yako vizuri iliyokuwepo katika dashboard yako, share vizuri. Ukifikisha hapo tunakufanyia top up au tunakujazia akaunti yako kutokana na watu ambao nini ambao umewaleta. Lakini pia kitu kubwa kuliko au tuseme kipengele kikubwa ambacho platform nyingi sana sijakiona hapa Tanzania, kipengele ambacho mimi kwa upande wangu pia kimenivutia sana ni kipengele ambacho kinaitwa shindano la wiki. Hapa mihamba itashindana, yani wale watu wa networkers hapa wanashindana. Kama wewe ni networker, na naamini pia network, kila mtu ambaye anaanza platform hii au kila mtu ambaye anafanya networking anatamani sana kuja kuwa networker. Kwa hiyo wale ma networker wote wanakuja, tunakutana huko, tunashindana, tunaonyeshana uwezo wetu wa kualika watu. Katika shindano hili litafanyika kila wiki, ambako mshindi ataweza kujipatia shilingi 20,000 kwa mshindi wa kwanza, 10,000 kwa mshindi wa pili na shilingi 5,000 kwa mshindi wa tatu. Kwa hiyo washindi wa tatu wataweza kulipwa hiyo pesa. Na hii sio kama posho. Posho unalipwa mara moja tu, lakini shindano la wiki maana yake kama kila